Marafiki wabaya, marafiki wabaya. Mithali 13:20 nasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Marafiki huwa wanaua watu. Ukitaka ujione wewe unaenda wapi, mwangalia rafiki yako. Hebu angalia, yaani hebu jifikirie, tafakari rafiki yako ni nani? Ukiona una marafiki watano wajinga, wewe ni wa sita. Ukiona una marafiki watano 10 wapumbavu, wewe ni mpumbavu wa 10. Ila umekosea kuhesabu, hujawaona na wewe upo. Ukiona marafiki ambao wanaenda mbali, ujue na wewe unaenda mbali. Ukiona marafiki ambao ni wajinga, na wewe ni mjinga pia, wewe hujajiona, ila wewe umehesabu wajinga wenzako. Marafiki na marafiki gani? Enenda pamoja na wenye hekima, na utakuwa ni na hekima. Kumbe mtu ambaye haenendi pamoja na wenye hekima anakuwa na hekima. Ili uwe na hekima katika maisha yako, chagua marafiki, choose wisely. Utashangaa sana hapa kuna wengine hao wameokoka na marafiki zao kindakindaki, ni marafiki ambao hawajaokoka. Rafiki ambaye ana wanaume, ana wanawake wa kutosha. Kuna sehemu kikao wanakutafutia mchumba basi. Wanakutafutia, wanasema wewe mshamba, unaona wewe mshamba, yani wenzako tunaishi hivyo, wewe angalia unapovaa masketi marefu haya. Kwa sababu gani? Wanajua sehemu ambayo unaenda, wanataka wakuvute ufanane na wewe. Sijui kwa nini marafiki wabaya huwa wanaharibu marafiki wazuri. Biblia inasema bad company corrupt good moral. Msidanganyike, tabia marafiki wabaya huasili tabia njema. Tabia njema ya kuomba. Ukiona wewe hauna tabia ya maombi, kuna marafiki ambao hawaombi. Ukiona wewe unahitaji ibadani, kuna marafiki ambao wenyewe ibadani huwa hawaendi. Ukiona wewe hausomi neno, angalia marafiki zako. Kumbe ukibadilisha marafiki zako unabadilisha pia hatima yako. Destiny yako inaambiwa pia na marafiki zako. Ukitaka ujue wewe unaenda wapi, tafakari kichwani mwako una marafiki gani? Una watu gani ambao unaambatana nao? Usiambatane na kila mtu, maana watu wengine watakupoteza. Bwana asifiwe. Na mwingine yuko hapa, ndio rafiki mbaya. Yaani ndio rafiki mbaya, yaani ndio kumiliki.